Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, tunakukaribisha kwenye maombi haya maalum ya kuombea mwezi huu wa 4, na leo ni siku ya tatu tangu tumeanza kuombea mwezi huu wa 4, na Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Mwezi huu wa 4 umebeba mambo mengi. Nilikuambia mwezi wa 4 Mungu amekusudia kukuinua, Mungu amekusudia kukubariki, Mungu amekusudia kukutendea mema, lakini upande wa pili adui naye amekusudia ubaya, amekusudia uharibifu, amekusudia kuachilia mabaya mengi kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na uzima, tuwe na amani, tuwe na afya, tuwe na baraka, tuwe na kibali. Lakini adui anataka kinyume chake. Adui anataka uharibifu utupate na utokee katika maisha yetu. Kwa hiyo tuna nafasi ya kwenda mbele za Bwana tena leo bila kuchoka kabisa, tukiumiliki na kutawala mwezi huu wa 4 kwa maombi, na tukiukabili mwezi wa 4 kwa maombi, tukiufunika na kuutakasa kwa maombi. Na jana tumekuwa na maombi ya kukataa kila mabaya ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yetu mwezi huu wa 4, lakini pia tumekuwa na maombi ya kutakasa mwezi huu wa 4, tumekuwa na maombi ya kumiliki na kutawala mwezi huu wa 4. Naomba uende kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Andika kwenye YouTube channel Ukombozi wa Familia Jackson Mdeme, itakuja, utapata yale maombi. Fuatilia maombi ya jana na utayapata. Pia kama ukuyapata, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba nitakayokutajia ili niweze kukutumia link ambayo unaweza ukapata maombi yale. Tafadhali watumie watu wengine maombi haya kadiri uwezavyo. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo 3 ule mstari wa 10 kwamba kwa kinywa kile kile mtu hulaani na kubariki. Maandiko yanaonyesha kwamba kwa kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Unaweza ukabariki kwa kinywa chako, unaweza ukalaani kwa kinywa chako. Leo hii siku ya tatu, nataka tuombe maombi haya ambayo ni maombi marahisi sana, lakini ni maombi ya msingi na ya muhimu kuliko wakati wote. Ni maombi ya kutabiria mema, kutamkia mema mwezi wa 4, kutamkia baraka mwezi wa 4. Watu wa Mungu, iko siri kubwa sana katika wewe kujitamkia mema, kujitamkia baraka, kujitamkia ushindi, kujitamkia mafanikio. Tamka tu baraka, tamka tu kwamba mwezi wa 4 ni mwezi wa kubarikiwa na kuinuliwa. Biblia inasema ya kwamba utakula matunda, utajazwa kwa matunda ya kinywa chako. Biblia inasema kwamba uzima na mauti viko kwenye uwezo wa ulimi. Kinywa chako, ulimi, maneno yako yana nguvu kubwa sana ya kuleta mabadiliko, yana nguvu ya kufungua milango. Kama tutakiri ushindi, kama tutakiri baraka, kama tutakiri kufanikiwa, kama tutakiri kuinuliwa, bila shaka lazima itatimia, kwa sababu tunapotamka kwenye ulimwengu wa roho, hilo neno litathibitika kwenye ulimwengu wa mwili. Unataka kufanikiwa, unataka kubarikiwa, unataka kuinuliwa, kuwa mtu wa kukiri, kuwa mtu wa kutamka, kuwa mtu wa kutamka mema kwa ajili yako, kuwa mtu wa kujibariki. Wewe ni nabii namba 1 wa maisha yako. Usisubiri mtu kuja kukubariki, usisubiri mtu aje abariki maisha yako. Hapana, wewe ndiye ambao unapaswa kubariki maisha yako. Kila unapoamka asubuhi, jifunze kuibariki siku yako, jifunze kuibariki wiki yako, jifunze kubariki mwezi, jifunze kubariki mwaka wako, kwamba huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa, wa kufanikiwa. Maandiko yanasema ni mwaka uliokubalika. Nataka twende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, uende kutamka baraka. Tamka baraka kwa ajili ya mwezi huu wa 4. Nataka utamkie baraka mwezi wa 4. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Mwambie Mungu, ninautakasa mwezi wa 4, ninaubariki mwezi wa 4. Uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi wa neema, uwe ni mwezi wa kibali. Bariki mwezi wa 4, uwe ni mwezi wa kubarikiwa kwako. Mwambie Mungu, mwezi huu wa 4 ni mwezi ambao nitabarikiwa, ni mwezi ambao nitaziona baraka zako, ni mwezi ambao nitaona ahadi za Mungu zikitimia kwenye maisha yangu, ni mwezi ambao utaona milango mikubwa. Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tunakushukuru kwamba umetupa mwezi wa 4 kwa sababu kuna mema, kuna baraka nyingi ambazo umekusudia kuziachilia kwa ajili yetu mwezi wa 4, nasi tuko tayari kuzipokea hizo baraka. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ananisikiliza. Ninakushukuru kwamba mwezi huu kuna milango mikubwa ambayo inafunguka mbele yake. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba ile milango Milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema, milango mikubwa ya kibali ifunguke, iwe wazi sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia baraka. Mwezi wa 4 ni mwezi wako wa kubarikiwa, ni mwezi wako wa kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Ukamiliki vitu ambavyo hujawahi kumiliki. Mwezi wa 4 pokea neema ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwezi wa 4 mabaya yote yawe mbali na maisha yako. Ninaamuru ya kwamba mema yakawe sehemu ya maisha yako. Mwezi huu wa 4 ninatamka ya kwamba magonjwa yawe mbali na maisha yako, uwe mbali na magonjwa. Ninakutenga mbali na magonjwa, nakutenga mbali na pressure, nakutenga mbali na kisukari, nakutenga mbali na TB, nakutenga mbali na vidonda vya tumbo, ninakutenga mbali na roho ya kuparalyze, nakutenga mbali na kila aina ya ugonjwa na kila aina ya udhaifu ambao unafuatilia maisha yako. Ninakutamkia ya kwamba mwezi wa 4 afya njema iwe ni fungu lako, afya njema iwe ni sehemu ya maisha yako. Hata kama ni mgonjwa umelala kitandani sahihi, ninakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba ukainuke, ukanyanyuke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba mwezi wa 4 uwe ni mwezi wa kuwa na afya njema. Wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, mkawe na afya njema. Hakuna mtu wa kwenda hospitali mwezi wa 4. Ninatamka uzima na afya. Walioko mahospitalini ninawarudisha nyumbani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 4 hamtakaa huko hospitalini, ninawatoa huko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ambao umelala kitandani, wewe ambao umelazwa kwenye chumba maalum na madaktari wanasema haiwezekani, ninaachilia nguvu ya ufufuo, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji na iwe juu yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukanyanyuke kwenye hicho kitanda. Mwezi huu wa 4 ninatamka afya njema iwe sehemu ya maisha yako, afya njema kwa mume wako, afya njema kwenye maisha yako, afya njema kwa watoto wako. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza mwezi wa 4 uwe ni mwezi wa kustawi, ni mwezi wako wa kufanikiwa, ukastawi na kufanikiwa kwa viwango ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha yako. Mwezi huu ukastawi, mwezi huu ukafanikiwe, milango mikubwa ya baraka na ikafunguke kwenye maisha yako, ukashike fedha, ukamiliki fedha kiwango ambacho hujamiliki katika miezi mingine. Ile fedha ambayo hukumiliki mwezi wa kwanza, hukumiliki mwezi wa pili, hukumiliki mwezi wa tatu, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba mwezi huu wa 4 ukamiliki fedha, ukamiliki na kutawala fedha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango yako iwe wazi, malango yako yawe wazi kuanzia sasa. Ninatangaza mwezi huu wa 4 uwe ni mwezi wako wa kustawi katika jina la Yesu. Uwe ni mwezi wako wa kuinuliwa, mwezi wako wa kupandishwa cheo. Wewe ambao umetafuta kupandishwa cheo kwa muda mrefu, mwezi wa 4 huu uwe ni mwezi ambao Mungu anakwenda kukupandisha cheo, kukupandisha viwango vingine kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wewe ambaye umekuwa unatafuta kazi na hujapata kazi, mwezi huu wa 4 pokea kazi. Mwezi wa 4 ninaamuru kazi kutafute, ukapate kazi katika jina la Yesu. Wewe ambaye umetafuta mtaji kwa muda mrefu, pokea mtaji mwezi huu wa 4. Wewe ambaye umetafuta kufanya biashara na hujaweza kufanya biashara kwa muda mrefu, ninatangaza katika jina la Yesu, mwezi wa 4 ukafanye hiyo biashara. Wewe ambaye umekuwa unafanya biashara za hasara, pokea biashara ya faida. Mwezi wa 4 ukaone faida, mwezi wa 4 ukapate faida, mwezi wa 4 uwe ni mwezi wa faida. Hasara ziwe mbali na wewe, kudhulumiwa kuwe mbali na wewe, kuonewa kuwe mbali na wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutamkia kupokea wateja kutoka kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, pande zote za nchi. Pokea wateja mwezi huu wa 4. Mungu wetu uliye hai, ninaachilia wateja sasa kwa wafanyabiashara wote. Yeyote anayefanya biashara, pokea wateja sasa, wateja wa kiungu, wateja kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Pokea wateja wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila taifa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ambaye ni mwanafunzi unasoma darasani, pokea neema ya kuelewa. Mwezi wa 4 ukaelewe, mwezi wa 4 ukawe kichwa, mwezi wa 4 Bwana akakusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila vita ulionayo mbele yako, ninatamka neema ya kushinda. Yeyote ambaye anapita kwenye vita, ndoa yako inapita kwenye vita, mahusiano yako yanapita kwenye vita, biashara yako inapita kwenye vita, maisha yako yanapita kwenye changamoto yote, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba mwezi wa 4 Mungu akupe neema ya kushinda hiyo vita. Pokea neema ya kushinda hiyo vita, pokea neema ya kushinda hiyo vita, ukashinda hiyo vita, ukashinda hiyo vita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninaachilia nguvu, ninaachilia uwezo, wa kushinda hiyo vita. Pokea hiyo neema ya kushinda hiyo vita. Kashinde hiyo vita sasa, ukashinde hiyo vita kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naachilia neema, naachilia uwezo, naachilia nguvu, naachilia kibali cha kushinda kila vita ulionayo mbele yako mwezi huu wa 4. Ninatamka kwa jina la Yesu, wewe ambaye unategemea kujifungua mwezi wa 4, pokea neema ya kujifungua salama. Wewe ambaye haujawahi kupata ujauzito na maombi yako ni Mungu akupe uzao, mwezi wa 4 hiyo mimba ikawepo, mimba ikatungwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huu ni mwezi wa kupokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwenye mwezi huu wa 4. Pokea muujiza wako kwenye mwezi wa 4. Wewe ambaye umekuwa na kilio cha kupandishwa mshahara, lakini mshahara upandishwe mwezi wa 4, ninatangaza kwa jina la Yesu, mshahara wako ukapande, mshahara wako ukapande kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wewe ambaye una vita na changamoto kwenye biashara yako, una vita na changamoto kwenye ndoa yako, natamka neema ya amani. Wewe ambaye hakuna amani kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, mwezi wa 4 uwe wa amani. Mwezi wa 4 amani izaliwe. Mwezi wa 4 amani itokee, amani ikae juu yako, amani iwe juu ya ndoa yako. Wewe ambaye mmetengana, mmeachana na mmefarakana, ninaamuru katika jina la Yesu, mwezi wa 4 Mungu akawarejeshe, akawape kuwa pamoja tena. Neema ya urejesho, neema ya urejesho ninaiachilia juu yako, ninaiachilia juu yako, urejesho wa familia yako, urejesho wa mke wako, urejesho wa mume wako. Ninaamuru urejesho kwenu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna uchawi wala uganga ambao utafanya kazi juu yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwezi huu wa 4 ninatangaza yaliyoshindikana yakawezekane. Mwezi huu wa 4 miujiza mikubwa ambayo ilishindikana kwenye maisha yako ninaamuru ikatendeke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mabaya ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yako hayatapata nafasi, hayatapata upendo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Ninatamka ulinzi wa kimungu katika mwezi huu wa 4. Ninatamka neema ya kimungu juu ya kila mmoja ndani ya mwezi huu wa 4. Milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema, milango mikubwa ya kibali ninaamuru ifunguke kwa kila mmoja wetu. Ninatamka baraka juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Natamka baraka juu yako, natamka baraka juu ya familia yako, natamka baraka juu ya ndoa yako, natamka baraka juu ya watoto wako, natamka baraka juu ya biashara yako, natamka baraka juu ya afya yako, natamka baraka juu ya uzao wa tumbo lako. Ninatamka baraka mwezi wa 4, ukaone baraka ya Bwana, ukaone kibali cha Bwana, ukaone milango mikubwa ya baraka ikifunguka mbele yako kuanzia sasa. Mambo mapya yakazaliwe katika maisha yako kwenye mwezi huu wa 4, ukauone wema wa Bwana, ukazione baraka za Bwana, ukaone kibali cha Mungu na kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea mwezi wa 4 wenye baraka na neema, wenye kustawi na wenye kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, naomba unisikie kwa dakika chache. Endelea kutabiri na kuombea mwezi wa 4. Lakini naomba nikushirikishe mambo mawili. La kwanza kabisa, Mungu ametupa neema kila baada ya miezi mitatu kuwahudumia wahitaji, maskini, wajane, yatima na watu wenye ulemavu. Mwezi huu wa 4, kila Pasaka tumekuwa tukiwahudumia watu hawa, wahitaji, watoto yatima, wajane, wazee, wagonjwa, walemavu wasioona na walemavu wa viungo, tumekuwa tunawahudumia. Tuna bajeti kidogo ambayo inahitaji kuwahudumia, kuwapa chakula, na tunakusudia kuwahudumia wahitaji zaidi ya 100. Ninakuomba wewe ambao unanisikia uwe sehemu ya baraka hizi, kuwezesha huduma hii, kuwezesha kuwafikia wahitaji. Tunakusudia kuwafikia watoto yatima, wajane pamoja na walemavu, sio chini ya 100, na tutafanya hivyo siku moja kabla ya Pasaka. Naomba chochote ulichonacho, yaweza kuwa ni nguo, yaweza kuwa ni vitu ambavyo vinaweza kuwafaa wahitaji. Tafadhali sana wasiliana nami kwa namba nitakayokupa, lakini pia sadaka yako, kile Mungu anachokusemesha, kutoa sadaka yako kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya walemavu, kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane. Wasiliana nami, natuma sadaka yako kwenye namba hiyo ambayo nitakutajia. Ama unaweza ukawasiliana nami ukiniambia, mtumishi wa Mungu, nataka nishiriki kwenye baraka hizo, naomba unipe maelekezo zaidi, ama nitume kwenye namba ipi. Nitakupa namba hii ninayokutajia. Tuma sadaka yako na utanieleza kwamba hiyo ni sadaka kwa ajili ya wahitaji, na namba hiyo ni 0752 966389, 0752 966389.
Tisa. Jina ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Naomba ujisikie sehemu ya huduma hii, jisikie kuwa sehemu. Kama Mungu amekupa kibali cha kufanya kwa ajili ya wengine, fanya na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Na kutakia baraka na neema. Tumia wengine ujumbe huu. Ingia kwenye YouTube channel ya Ukombozi wa Familia, subscribe pale, naweza kuwatumia na watu wengine ili tuweze kuwafikia watu wa Mungu zaidi. Mungu akubariki na kukuinua na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi wa Familia. Amen.